Kwa bahati mbaya wakati mwingine sisi tunaishi na watu wanaotuzunguka ambao kwa namna moja au nyingine hawajui tunaheshimiana vipi na watu, hawajui watu tunapenda nao vipi, watu wanashiba kiasi gani. So nilikuwa nafanya kila kitu na mimi sikuwa na shida, sikuwa na tatizo kwa sababu mimi nilisema I have this, yani ni jukumu langu mimi lazima nifanye. Umeona, so hata nilikuwa nakumbuka kuna mtu alitoaga mchango, kaka mmoja nimheshimu sana. Twaisa alitoaga dola 10,000. Ile yote ngana kamkabidhi mkewe, nikamwambia hii bwana mtatumia mambo ya nyumbani, tumia mambo ya hospitali nitatoa.
Tuta take care.
Na watu wamelipa mambo ya hospitali lakini mimi nitatoa.
Ile ni michango yao pembeni.
Kuna swali moja nilisikia nisema na niambia direct na mtu ananiambia haja ananiambia kwa uongo. Ili nyongonyesha. Yaani mkewe sema kwamba mimi nasababisha watu wasimsaidie mkuu wa Fela wakiamini kama mimi namaliza kila kitu. Lakini Diamond anatoa tu huduma za hospitali, sio huduma, kuna kula, kuna nini na ndio. Sasa unajua kuna namna kuviaddress vitu, kuna vitu vingi ukiongea mimi najitahidi kwa kadri ya uwezo wangu. Kuna vitu ukizungumza sasa unanyongonyesha. So nadhani zile zikawa maneno mengi, Bonga, kwa sababu Bonga naye alikuwepo.
Promoter Bonga.
Ni miongoni mwa watu marafiki mkubwa yani. So kwa kuna story ambayo nasikia ni raha nadhani sasa mbona najitoa, mimi nifanyeje? Yaani nikijitoa nasababisha watu wasitoe. Kwa sababu nikikaa pembeni nifanyeje? So maneno kwa mengi nikaona let me step back kidogo. Shankae pembeni. Kitajika nitaitwa. Yeah, nadhani situation ilikuwa ipo hivyo. Lakini sikuwa na lengo. Nilisikia tu vibaya kama mwanadamu. Unajua mimi ninavyojitoa kwa sababu kujitoa kwangu au kwa sababu inasababisha mtu mwingine asifanye. Sasa mimi nifanyeje? Yaani unataka mimi nifanyeje? Yaani sasa mimi nifanye vipi? Yaani sijaelewa. Maana mimi najitoa. Saidie mkubwa, mimi namheshimu sana. Saidie sana kwenye maisha. Sana amekuwa meneja yangu kwa muda mrefu sana. Sasa na jukumu la kufanya. Sasa
Nasikia kwamba hadi group wa mliunda.
Group mimi nilichofanya nilifungua group nikamweka Fumbwe, nikamwambia Fumbwe kinachotakikana kitu chochote cha hospitali mkubwa usiniulize, lipia.
Straight.
Group lipo. Alafu nikamweka operation manager hapa. Ndio nikamweka kama operation ile shughuli. Yaani operation hata sisi ya Wasafi Media. Nikamwomba bana, mnaomba nisaidie hii, usimamie hii, uniendeshe hii operation vitu vile. So nadhani kuna miscommunication zilitokea ambapo kama damu.
Firebase is evolving to help you make your app the best it can be with generative AI. We
Yani mimi nasababisha watu wasijitoe kwa mkubwa. Mimi najitahidi na mimi naona kama jukumu, yani naona kama jukumu hili langu. Mimi simkatazi mtu.
Una wajibu.
Na wajibu wa kufanya. Sitaki kumlalamikia mtu, sitaki kumwambia mtu nitupe lawama. Mimi nikiwa nacho natoa. Afu mimi najua nilivyo tambo. Kwa bahati mbaya sana, yani mimi nikisikia mtu anaumwa, nilichokuwa nacho kakichukua.
Oh yeah.
Yaani ukinikuta sasa hivi hata na milioni 100 kama ninayo. Alafu kama bwana huyu anaumwa, yani inavyozoesha anaichukua tu kwa sababu hela ipo tu.
Oh yeah.
Yani afu yani haya maisha tu, kuna leo kuna kesho, afu wote kuna siku tutaumwa. Wote kuna siku tutakufa. Kwa nini swala mtu kuumwa ni sensitive kinoma? Ndio maana siku zile zombi ananiambia tu producer Bacteria anaumwa mikwiji, sio alimpiga sio visu.
Bacteria.
Kwa nini imekuwaje kwa atembei? Kwa hiyo inatakikana nini? Inatakiwa dola 15,000 ilikuwa kama milioni 38 sio. Nikamwambia ngoma chukua hiyo. Mimi sije kuwa na jamaa la bacteria.
Ndio.
Haje kuwa rafiki yako. Sije kubahatika hata kufanya nyimbo. Inawezekana kwa kukutana lakini hatujai kuwa na ukaribu huo. Ila the fact nimesikia ni mwenzangu upo kitandani, inatakiwa dola 15,000 afu mimi ninayo naiweka ndani nafanya nini? Yaani kwa nini nikae na hela afu kuna mtu anaumwa? Yaani hilo ni kiwango cha mwisho cha roho mbaya. Yaani ukiona mtu amekuja labda ana issue anaumwa, nikashindwa kusaidia, unajua ukiona hivyo mimi sina kitu. Ila mimi ni bingwa. Alafu watu wakati mwingine wanahisi mtu akaongea, mimi siongei. Nimesaidia watu wengi sana kwa industry, wengi sana. Ki day and night. Wanakuja ofisini hapa mara nyingi, wengine sio ofisini. Yaani mimi nilivyo sina noma. Sitangazi, simwambii mtu anakula kimi. Mtu anaweza kaona labda nimetoa kimsala kama cha kutoa kipigia sio laki mbili mbili kwa pato, hakuna labda nipiga promo. Ya kutoka hapana, sio. Ile tu nilifanya tu kwa sababu watu wakati mwingine ni vizuri jamii ione yani. Lakini sio eti nataka tu maarufu kusaidia watu. Najitahidi kwa kadri ya uwezo wangu na Mwenyezi Mungu alichonijalia. Sina kikubwa. Kusema na kikubwa sana sina, lakini kwa kidogo changu najitahidi.
Oh yeah. All right, so Diamond nataka usikie hii.